Kuathiriwa na vilevile vigogo wa CORD wakiwemo magavana na maseneta wa mrengo huo wanakongamana mjini Mombasa kujadili mikakati ya kuimarisha chama cha CORD. Hayo yote ni taarifa ambazo wanahabari wenzangu wanakuandalia kwa sasa, lakini kwanza tupate vidokezo.
All this continued opposition to our settlement by Mutua is nothing but pursuit of personal interest.
Tuachieni mambo yanayowahusu Mau Mau sisi wenyewe, ndilo onyo linalotolewa kwa LSK na wanachama wa Mau Mau.
If you go and begin give standard ones laptops, those children carrying laptops going back home, somebody will be waiting for them on the road and will pick up all those laptops. Tomorrow they will be in shops in Uganda.
The real strike commences on Monday, 1st of July.
Mgomo bado ungalipo, huku serikali ikilaumiwa kwa kuwatekeleza walimu na kuyapa mgongo mambo yenye umuhimu wa kitaifa. Rais Barack Obama aendelea na ziara yake barani Afrika, huku hali ya kiafya Nelson Mandela ikisalia kuwa atiati.
And there's men over for Collins and Injera. Injera just puts down the hammer.
Na michezoni, Kenya yashindwa nusu fainali ya taji kuu la mchezo wa raga. Karibu tena. Muungano wa Mau Mau umemlaumu mwenyekiti wa chama cha wanasheria nchini LSK kwa kuingilia kati harakati zake za kuwalipa fidia wapiganaji 5228 walioshinda kesi dhidi ya Uingereza. Katibu wa chama cha waliokuwa wapiganaji wa Mau Mau Gitu wa Kahengeri ameshangazwa ni kwa nini LSK ambao hawakuwepo katika harakati za kesi zao kuanzia mwaka 2009 sasa wamepata sauti ya kuwatetea wazee wa Mau Mau. Wakati huo huo, Kahengeri pia amewataka wapiganaji ambao wana malalamishi yao kwa serikali ya Uingereza kutumia fursa iliyotolewa na ubalozi wa Uingereza na kuwasilisha malalamiko hayo.
Actually also was speaking about the injustices, but I registered.
Siku chache baada ya serikali ya Uingereza kuiomba msamaha Kenya na wapiganaji wa uhuru wa Mau Mau na pia kuwalipa fidia, migawanyiko baina ya wapiganaji wa Mau Mau imeendelea kujitokeza na kuongozwa na chama cha wanasheria nchini LSK. Siku ya Alhamisi ya tarehe 27 ya wiki jana, chama cha wanasheria nchini kilisema kitaandaa shughuli ya kuwachunguza waliokuwa wapiganaji wa Mau Mau kuhusiana na fidia ya shilingi bilioni 2.6 kutoka kwa serikali ya Uingereza. Hii ni baada ya muungano wa Mau Mau kushinda kesi yao huko Uingereza. Na sasa kauli hiyo ya LSK imewaghadhabisha mno viongozi wa Mau Mau.
Tunaona Mutua amepotoka kwa sababu anazungumza mambo ambayo hahusiki nayo. Sisi hatukwenda kwa Mutua hata siku moja kuuliza yeye kuja wakilisha sisi katika koti kwa kesi yetu ya dhuluma. Sisi tulitafuta njia yetu nyingine na tukaenda nayo na mpaka tukashinda.
Ni hali iliyofungua mwanya baina ya wazee hawa na kundi jingine ambalo halikuhusishwa tangu kesi hiyo ianze, huku maoni yao yakiwa nje.
Watu ambao watalipiwa 5228 ni wale ushahidi wao ulifaa kuwa ushahidi wa kutolewa katika koti. Orodha hiyo si ya mwisho, kwa sababu tunafikiria watu wengine ambao tulikuwa nao pia wanataka kuweka kesi yao huko Uingereza.
Hata hivyo, Kahengeri ameendelea kusema kuwa idadi ya Mau Mau watakaolipwa ni 5228 Mau Mau walioshirikishwa kutoa maoni yao. Aidha, amesema wapiganaji hao wametoka sehemu mbalimbali nchini.
Serikali haipendelei na hatungependa ipendelee yeyote. Tulipigania Wakenya kutoka Namanga mpaka Moyale na kutoka bahari ya Hindi mpaka Busia. Watu wanaoketi hapo waliowekwa hapo na Mungu ndio tulikwenda kupigania.
Juhudi zetu za kuwapata mwenyekiti wa wanasheria nchini Eric Mutua au naibu wake Apollo Mboya hazikufaulu, kwani Apollo hajajibu simu yetu, huku Mutua akitajwa kuwa nje ya nchi.
Wakati hayo yakijiri, itakumbukwa kwamba Uingereza kupitia serikali yake yenye ubalozi wake hapa jijini Nairobi vile vile ilisema kwamba yoyote ambaye atasalia kuwa na malalamishi kuhusiana na kesi ya Mau Mau basi awasilishe malalamishi hayo kwao ili kuhakikisha kwamba wanaendeleza kesi hizo katika kuwapa fursa wote ambao waliweza kushiriki katika vita vya Mau Mau. Ali Manzu, KTN Jumapili, Nairobi.
Naam, shukran sana mwenzangu Ali Manzu kwa taarifa hiyo. Mgomo wa walimu ungali unaendelea. Muungano wa walimu wa shule za sekondari na vyuo KUPPET ukiunga mkono mahasimu wao KNUT kudai kufutilia mbali madai ya majadiliano na serikali kuhusiana na malipo yao. Muungano wa KUPPET unasema kuwa hautojadiliana na serikali kuhusu kusawazishwa kwa marupurupu ya usafiri, likizo na majukumu mengine. Na aliyekuwa naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi amemlaumu Rais Uhuru Kenyatta kufuatia mgomo huu ambao umetatiza shughuli za masomo katika shule za umma humu nchini.
When a strike has been declared illegal, what is the best thing to do? We don't pay you.
Licha ya vitisho vya serikali, walimu hawajabadilisha nia. Kwa pamoja, walimu wameamua kutolegeza kamba. Ifikiapo hapo kesho, mgomo wa walimu wa muungano wa KUPPET utaingia wiki yake ya tatu, ilhali ule mgomo wa walimu wa shule za msingi KNUT ukiingia wiki yake ya pili. Serikali imeonekana kutotishika na hatua ya kuwanyima wanafunzi haki ya kupata elimu. Ingawa serikali imetoa vitisho kwa walimu vya kutowapa mshahara wa mwezi Juni, miungano ya walimu imeonyesha ishara ya kutotishika na amri ya serikali.
If the teachers do not earn their June salaries by 1st of July 2013, KNUT will not attend to any negotiations.
The real strike commences on Monday, 1st of July.
Ili kutatua mzozo uliopo, serikali imewaalika viongozi wa walimu katika majadiliano ya kutafuta suluhu ya kudumu.
Serikali imetimiza kila obligation ambayo ilitakiwa kufanya katika hiyo agreement ambayo ilikuwa imesainiwa 97, tena 203 ikawa revised. Government met its part. Ile shida ambayo imekuwako ni kwamba inatakikana TSC tuongee, kuna vitu kidogo kidogo imebaki huko, vitu ya commuter allowance nini, vitu vingine kidogo kidogo hapo, na tuko tayari kwa dialogue.
Sisi kama serikali tuko tayari kuketi chini na wao tukubaliane. Isaya, kitabu ya Isaya 1 na mstari wa 18 inasema, njooni tusemezane.
Muungano wa KNUT unataka kutekelezwa kwa mkataba wa makubaliano yaliyofikiwa miaka 16 iliyopita kuhusu marupurupu ya nyumba, usafiri na matibabu bila ya majadiliano. Nao muungano wa KUPPET aidha umekanusha uwezekano wa majadiliano na kutaka walimu wapewe haki yao.
Mwalimu yoyote asiende kwa mambo ya games, mambo ya kwaya, mambo ya drama ama kitu chochote ambacho kinahusisha wanafunzi na mambo ya shule.
Walimu wakiendelea kukaza kamba, aliyekuwa naibu wa waziri mkuu Musalia Mudavadi amemlaumu Rais Uhuru Kenyatta kwa mzozo huu ambao umetishia masomo katika shule za umma nchini. Naye aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga amekashifu mpango wa vipakatalishi shuleni, akisema kuwa serikali yafaa kuyapa masuala muhimu kipaumbele.
But begin with it from the higher classes coming down. If you go and give Standard One's laptops, those children carrying laptops going back home, so somebody will be waiting for them on the road and will pick up all those laptops. Tomorrow they will be in shops in Uganda. That money should be actually diverted and paid to teachers as salaries.
Tangu mwaka 1997 huu ni mgomo wa saba kuitishwa na muungano wa KNUT, na tangu mwaka 2009 ni mgomo wa tatu kuitishwa na muungano wa KUPPET. Mary Kilobi, KTN Leo, Jumapili.
Na mwanasema wanaopigana ndovu wawili, nyasi ndizo zinazoumia, na safari hii ni wanafunzi ambao wengi wamesalia nyumbani bila kujua hatima yao ya kielimu ni ipi.
Kiongozi wa CORD Raila Odinga ameshauri serikali ya Jubilee kujali maslahi ya walimu kwanza kwa kuwapa marupurupu wanayotaka badala ya kununulia wanafunzi wa darasa la kwanza vipakatilishi. Kadhalika ameshtumu magavana wanaoelekeza bajeti kwa mambo yasiyofaa badala ya kulenga mambo muhimu. John Juma anatujuza mengi yaliyojiri kwenye mkutano huo uliojiri huko Mombasa.
That money should be actually diverted and paid to teachers as salaries.
The sweeteners bit, be careful. If the story is too good, think twice before you jump in.
Ni katika mkutano huu wa maseneta na magavana wa muungano wa CORD chini ya vinara wao Raila Odinga na Kalonzo Musyoka mjini Mombasa, ambapo kiongozi wa CORD Raila Odinga amekosoa serikali ya Jubilee kutotilia maanani maswala yanayostahili kipaumbele kitaifa kuhusiana na kuwanunulia wanafunzi wa darasa la kwanza vipatakilishi au kuwapa walimu wanaogoma marupurupu yao.
Where do you begin? Do you begin in standard 1? When standard 8 has not received a laptop? When the teachers themselves don't know, the teachers themselves are not computer literate. Those children carrying laptops going back home. Somebody will be waiting for them on the road and will pick up all those laptops. Tomorrow they will be in shops in Uganda. So it is basically somebody who is trying to implement something upside down, climbing the tree from the top.
Kadhalika, wembe wa Raila haukusaza magavana ambao makadirio ya bajeti za kaunti zao zimelenga masuala ya kibinafsi na yasiyokuwa na uzito katika jamii, huku wakikosa kuelekeza bajeti katika miradi itakayofaidi na kubadilisha maisha ya wananchi.
Somebody is spending again too much money on entertainment allowances and so on. We must give an impression to the electorate that our overriding priority is service to the people.
Katika mkutano huo, naibu kiongozi wa CORD Kalonzo Musyoka amekariri umuhimu wa magavana na maseneta kufanya kazi kwa ushirikiano ili kuhakikisha ndoto kamili ya ugatuzi inatimia.
To make sure that the dream of true, meaningful devolution is achieved.
Ajenda kuu ambayo imewaleta pamoja katika mkutano huu ni kuweka mikakati ya jinsi watakavyoendeleza shughuli zao za utendakazi, utoaji huduma kwa wananchi na jinsi ya kukabiliana na hatua wasizounga mkono kutoka kwa serikali au muungano wa Jubilee.
We should not come home and go to the grave and cry. We must continuously look for another child. And we will get that child.
Kando na kulainisha tofauti ambazo huenda zimechipuka kati yao na kuhakikisha wanafanya kazi kwa ushirikiano.
The desire to convince Kenyans that we are the better option in the leadership of this country.
Viongozi hawa wa CORD wanatazamiwa kutangaza wazi kauli watakazoafikia hapo kesho. John Juma, KTN, Mombasa.
Katika taarifa nyingine ni kwamba licha ya Kenya kutofuzu fainali za dimba la dunia kwa raga, kufuzu kwa Kenya kwa nusu fainali kuliibua msisimko nchini kote. Miongoni mwa waliofuatilia mchezo huo ni Rais Uhuru Kenyatta aliyeitazama mechi hiyo moja kwa moja katika uwanja wa mchezo wa Impala. Umeanzisha vituo maalum vya kutoa mafunzo ya ziada kwa wanafunzi wa shule za msingi na za upili ili kufidia muda unaopotea kutokana na mgomo wa walimu. Wenyeji wanaishi katika eneo hilo lililo mkabala na kambi ya mafunzo ya kijeshi ya Gilgil na wamelalamikia athari zinazotokana na mafunzo hayo ya kijeshi. Haya na mengine ni katika mkusanyiko wa taarifa zetu. Wenyeji wanaoishi eneo lililo mkabala na kambi ya mafunzo ya jeshi ya Gilgil wamekuwa wakiishi kwa hofu kuu. Hii ni kutokana na risasi zinazotumika na maafisa wa jeshi wakati wa mafunzo kwa jeruhi. Wenyeji hao wanadai kuwa kila mara maafisa wa jeshi wanapokuja kufanya mazoezi, basi wao huacha na majeraha kutokana na risasi hizi zinazopigwa wakati wa mazoezi ambazo mara huwalenga wao. Wenyeji hao wanasema kwamba licha wao kutaka hatua zichukuliwe ikiwemo kufidiwa, hatua hizo hazijafua dafu na sasa wanataka kambi hiyo kuhamishwa kutoka eneo hilo kutokana na kuwa tishio kwa maisha. Shughuli za uchukuzi katika barabara kuu ya Nyeri kuelekea Karatina zilitatizika kwa saa kadhaa baada ya wanafunzi wa taasisi ya walimu ya Kagumo walipoandamana na kufunga barabara hiyo.
Wanafunzi wa taasisi ya Kagumo walikuwa wakiandamana wakipinga mauaji ya mmoja wao. Julius Kimani, mwanafunzi wa mwaka wa pili, alipatikana ameuawa kwenye barabara hiyo na inadaiwa kwamba huenda aliuawa mahali pengine na mwili wake kutupwa kando ya barabara. Wanafunzi hao wanataka mamlaka husika kufanya uchunguzi ili kubaini chanzo cha mauaji hayo.
Tunaomba hivi watu wa Public Works watusaidie kutuwekea pumps hapa nje ya Nyeri Karatina na pia ile njia ya Gatitu hapa mpaka Mukurweini.
What I've heard from the students is the issue is not really the accident, but they feel that the student did not die due to an accident, and they feel that he must have been killed elsewhere and brought here. So we are also going to investigate. I've talked to the OCS so that he can really do a thorough investigation so that justice can be achieved for the student. This road is really a killer, and that is why also at Kuta we have bumps, and this one we have requested, and we are also going to ask for more bumps outside the Kagumo College.
Kufuatia mgomo wa walimu unaendelea kote nchini, wakfu wa Sharif Nasir umeanzisha vituo maalum vya kutoa mafunzo ya ziada kwa wanafunzi wa shule za msingi na za upili katika mji wa Mombasa na viunga vyake. Akizungumza na wanahabari, mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir alisema kuwa umefika wakati kwa serikali kutimiza ahadi yake iliyoifikia na walimu kupitia mkataba wa mwaka 1997. Mbali na kuwataka walimu kwa shinikizo wa bunge kuingilia kati swala la mgomo wa walimu, kwani ni swala la kitaifa linalowaathiri Wakenya wote. Nassir alitaka serikali kuingilia kati swala la walimu kabla ya hali kuwa mbaya zaidi, huku akiahidi kuendelea kutoa mafunzo hayo ya ziada hadi pale mgomo wa walimu utakapokamilika kote nchini. Na katika taarifa za kimataifa tunaelekea hadi nchini Uganda ambapo moto mkubwa uliowaka baada ya ajali mbaya barabarani iliyohusisha lori la mafuta umewaua takriban watu 29 kwenye barabara ya mkato jijini Kampala, Uganda. Watu wengine 30 wanadaiwa kujeruhiwa vibaya kufuatia tukio hilo. Maafisa wa polisi wanasema kuwa kati waliofariki ni raia waliokuwa wanakimbilia eneo hilo la mkasa kuteka mafuta yaliyokuwa yakivuja kutoka kwa lori hilo. Maafisa wa serikali walikuwa katika harakati za kutambua miili ya waliofariki baada ya wengi wao kuchomeka vibaya. Kufikia asubuhi ya leo, maafisa wa polisi walikuwa wakitoa miili ya waliofariki katika eneo la mkasa. Idara ya polisi imesema kuwa waliofariki waliteketea kiasi cha kutotambulika, huku kukiwa na hofu kuwa idadi ya waliofariki huenda ni zaidi ya ile iliyotolewa. Nchini Afrika Kusini, Rais wa Marekani Barack Obama ameipongeza tabia maadili mema alionayo Nelson Mandela, aliyemtaja kuwa kielelezo chema kwa walimwengu. Akiwa kwenye ziara ya Afrika Kusini, Obama alikutana na familia ya Nelson Mandela anaendelea kupata matibabu na kuwafariji. Rais Obama alimsifu Mandela kuwa mzalendo miongoni mwa watu maarufu ulimwenguni. Hali ya afya ya Mandela imezingira ziara ya siku mbili ya Obama Afrika Kusini. Hapo kesho Rais Obama anatarajiwa kuzuru taifa la Tanzania.
I have to begin, of course, by saying that our thoughts and those of Americans and people all around the world are with Nelson Mandela and his family and all of South Africans. The struggle here against apartheid, for freedom, Madiba's moral courage, this country's historic transition to a free and democratic nation has been a personal inspiration to me. It has been an inspiration to the world, and it continues to be. The United States views South Africa as a critical partner. And Mr. President, I very much appreciate our personal friendship and partnership. As you've noted, Africa's on the rise, and South Africa is always at the forefront of trends in Africa.
Na basi.